Waajiriwa wengi wana changamoto za kifedha. Hili lipo wazi. Kuna watu wanalalamika wanashindwa kuweka akiba. Kuna watu wanalalamika wanaishi kwenye madeni mazito. Kuna watu wengine wameshindwa kupiga hatua kabisa, na wengine wamefikia hatua ya kukata tamaa, kusema mimi nitaishi maisha haya haya, kama nitajaliwa baadaye Mungu akinibariki it's fine, kama basi hali ikiendelea kuwa hivi hivi nitaishi hivi hivi labda mpaka pale Mungu atakapojalia, labda bahati. Yaani kuna wakati mtu unafikia hatua ambayo juhudi binafsi zinagonga mwamba, unabakia tu ukitegemea bahati nasibu. Bahati nasibu huwa hazisaidii watu kusonga mbele. Badala yake ni muhimu kuwa ni mtu ambaye una ufahamu kamili juu ya nini unachokitaka, namna gani unakipata na hatua zipi sahihi zitumike ili kuweza kukipata. Leo nataka nizungumze nini? Nataka nizungumze mambo muhimu manne ambayo kama mwajiriwa yanaweza akakusaidia kuimarisha mzunguko wake wa kipato, lakini pia akakusaidia kuweza kujenga uchumi wako thabiti na imara zaidi. Jambo la kwanza na la muhimu zaidi, jifunze kupunguza gharama za matumizi yasiyo ya lazima ili uishi chini ya kipato chako. Hapa naongea kwa unyenyekevu kabisa. Imekuwa ni kasumba kwamba waajiriwa wote wana changamoto ya matumizi ya kifedha kwa sababu wakipewa mshahara unakaa almost siku 14 mpaka 15. Wanaojitahidi sana wanaenda mpaka siku 20. Mwisho wa siku wanakuwa hawawezi tena kupata fedha mpaka waingie kwenye madeni, halafu wakisubiria nini? Mshahara. Na mbaya zaidi kuliko vyote, ule mshahara unaofuata unakuja badala ya kumsaidia kukidhi mahitaji yake, unamfanya anakuwa ni mtu wa kurudi kwenye kulipa madeni. Halafu ile pesa kama mwezi uliopita ilimalizika ndani ya siku 20, fedha hii kwa sababu imeshapungua kulipia madeni, inabakia ni pesa ambayo inakuwa na uwezo wa kumsaidia kutumia kwa siku chache sana. Huyu mtu atalazimika kuingia kwenye madeni tena. Baada ya hapo atakuwa ni mtu ambaye ataishi kwa mfumo wa mzunguko wa madeni hivyo hivyo, mwisho wa siku ana give up. Please over please. Jitahidi kupunguza gharama za matumizi yasiyo ya lazima. Huu ni ushauri mzuri sana ambao unaweza kukusaidia. Na kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia, jifunze tabia ya kuweka akiba. Kama mwajiriwa ni busara na ni hekima kabisa. Jifunze tabia ya kuweka akiba. Hii itakusaidia kuwa ni mtu ambaye una hazina yako ambao baadaye unaweza ukafanya nini? Uwekezaji. Ambao baadaye pia unaweza ukafanya nini? Ukaanzisha jambo lingine la kukuongezea kipato. Hii itakuwa ni ushauri mzuri sana ambao utakuwezesha wewe binafsi kuendelea kujijenga na kujiimarisha. Kuna mtu anasema kwamba mtu ambaye haweki akiba ni mtu ambaye anakula maisha ya kesho, anatumia leo. If you spend the life of tomorrow today, you will have no life tomorrow. Yaani ukitumia maisha ya kesho ukayatumia leo, hautakuwa na maisha ya kesho, si ndio? Ukitumia fedha uliyotakiwa kuitumia kesho ukaitumia leo, hautakuwa na maisha ya kesho wala hautakuwa na kipato siku ya kesho. Kwa hiyo please jifunze kuweka akiba. Jambo la tatu, usirizike na chanzo kimoja cha mapato. Ninajua iko changamoto kubwa sana, pengine kipato hakikidhi mahitaji, it's okay, lakini pia yamkini mahitaji ni makubwa na pengine kuna madeni, unashindwa kuweka akiba. Jitose siku moja useme hivi, nataka mshahara unaokuja nichukue aidha nusu ya pesa ni deposit kwenye kitu ambacho kinaleta faida. Hebu nikupe tekniki nyingine nzuri. Unaonaje kama mwajiriwa uanze kuwapatia mikopo waajiriwa wenzio? Nisikilize kwa makini hapa. Kuna jamaa alikuwa ananipatia story kidogo kuhusu namna alivyoanza kufanya biashara ya mikopo akiwa chuo. Boom likitoka, yeye alichokuwa anakifanya, alichukua marafiki zake 10, akawaambia jamani, mimi nataka mniazime pesa zenu. Taniazima 100,000 moja kwenye kila boom linapotoka, halafu mimi nitakuwa nawalipa mwisho wa semester nitawalipa shilingi ile 100,000 lakini na riba ya 10%. Wakakubali, wakampatia ile 100,000. Akawa anachukua zile pesa. Mwanzoni alianza na milioni 1, wale vijana 10 walimpatia ile 100,000 moja. Baadaye hapo akaanza kukopa, anakopa watu pesa ile, alafu yeye akawa anarejeshewa 30%. Can you imagine? Anakuja yeye kulipa 10%, alafu ile pesa anaitumia kuzalisha asilimia ngapi? 30. Vipi na wewe kama ukianzisha hii style ikawa ni moja ya chanzo kingine cha mapato cha kukusaidia kusurvive ukiwa chuo au ukiwa unafundisha watu wako, ukiwa unaendelea na kazi yako hapo kwenye ajira yako. Hii inaweza ikawa ni moja ya njia nzuri sana. Hii tunaita kutumia pesa za watu wengine kutengeneza uchumi wako binafsi. Unaweza ukawaambia sasa, niazimeni pesa. Niazime pesa nitakupatia riba. Si watu wanapenda kuazima pesa, yani wanachukua pesa za watu alafu wao wanarudisha kwa riba. Sasa wewe unazichukua hizo pesa makusudi kabisa na riba unaambia labda nitakurudishia riba ya 5% au 7% au 10%. Halafu kama unawakopesha hao hao kwa asilimia labda 20. Ukaendelea kufanya biashara ya namna hiyo, ukawa mwaminifu, ukajenga nidhamu kutotumia ile pesa ya watu katika matumizi binafsi na kadhalika. I say, hii hapa inaweza ikakusaidia sana. Na njia ya mwisho ambayo unaweza ukaitumia, ambayo nashauri kama mwajiriwa ambaye kweli una ndoto, usiridhike na elimu ulionayo. Jifunze elimu ya fedha makusudi kabisa. Kumbuka elimu ya fedha hatukufundishwa shuleni, na hiki ni moja ya chanzo kinachopelekea wasomi wengi kuwa maskini. Oh my God, kweli kabisa. Moja ya chanzo kinachopelekea wasomi wengi kuwa maskini ni kwa sababu elimu ya fedha haifundishwi shuleni. Hebu jifunze elimu ya fedha, soma vitabu vinavyohusu mambo ya fedha, tenga muda, nenda kwenye semina, jifunze, jielimishe, jibidiishe katika kujifunza. Hii itakuwa ni jambo ambalo litakusaidia wewe binafsi kuwa ni mtu ambaye huwezi kutetereka, huwezi kuingia kwenye mikopo isiyo na tija, huwezi kuingia kwenye madeni yasiyokuwa na maana, wala huwezi kushindwa kuweka akiba. Hizi nafikiri ni njia ambazo zitakusaidia. Hebu niambie kwenye comment kama wewe ni mtu ambaye tayari upo kwenye ajira na pia bado una ndoto za kufanikiwa na unatamani kupiga hatua kubwa sana. Ni nini ambacho unafikiri kitakusaidia kuanza? Ni kupunguza gharama za matumizi? Ni kuanza kujiwekea akiba? Ni kuanzisha chanzo kingine cha mapato? Au ni kusoma vitabu? Au zote kwa pamoja? Tell me through the comments. Niambie kwenye comment nini ambacho umependa kwenye video hii na ujumbe gani ambao kama haujaajiriwa unaweza ukawapatia ujumbe gani watu ambao wameajiriwa. Mimi naitwa Festo Amos, tukutane wakati mwingine, lakini usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata masomo mapya nitakapokuwekea tena. See you next time. Live a great life.